Nina Imbeju. Imbeju kweli.
Taasisi ya Open Mind and Thoughts Organization OMTO, naomba na nyinyi mjipigie makofi makubwa sana. Jemedari wangu Polo Buyamba alikutana na nyinyi na nyinyi tunatekeleza ambacho alikiahidi. Leo kwa pamoja tunatia saini makubaliano kupitia programu ya Imbeju. Nafikiri wote mnafahamu kwamba mwezi Machi tu ndio programu yetu ilizinduliwa na ikiwa na lengo la kuleta na kuchochea ujasiriamali, lakini pia kuchochea uchumi jumuishi hapa nchini. Programu hii imekuwa ikitekelezwa katika makundi mawili, moja ikiwa ni kuchochea ukuaji wa biashara changa za vijana kupitia programu shindani kwa kushirikiana na wenzetu wa COSTECH na ICTC. Leo asubuhi tulikuwa na programu maalum ya kufungua mafunzo yao. Katika programu ile vijana 709 waliomba, 109 wamefanikiwa katika ule mchujo, na leo asubuhi tumefungua mafunzo yao ambayo yatafanyika kwa wiki mbili, na baada ya wiki mbili wataanza kupokea mtaji wezeshi. Tuwashangilie vijana wetu. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia ile sehemu ya pili ambayo sio ya ushindani, na hii programu ya sehemu ya pili kwa ajili ya wanawake tunaifanya kupitia matawi yetu yote ndani ya benki ya CRDB. Hivyo ni furaha sana kwetu kuingia makubaliano kati ya Guta na OMTO na taasisi ya benki ya CRDB. Ninayo pia furaha ya kuwajulisha kuwa programu yetu ya Imbeju imekuwa na mafanikio na maendeleo mazuri sana, tukitumia fursa ya mtandao mpana wa kampuni yetu mama benki ya CRDB. Tumeweza kutoa elimu juu ya programu hii ya Imbeju na faida zake kwa wanawake wengi wenye biashara changa kote nchini. Nafikiri hesabu nilizozipata asubuhi ya leo ni zaidi ya wanawake 18,000 ambao wamefikiwa katika sehemu mbalimbali. Tumekuwa tukiwahamasisha kushiriki katika programu hii kupitia vikundi vyao ambapo wamekuwa wakipewa mafunzo juu ya uendeshaji na usimamizi wa biashara zao. Baada ya mafunzo, wanawake hawa watapewa fursa ya kupata mitaji wezeshi kwa ajili ya kuboresha na kukuza biashara zao.
Naomba niwashukuru CRDB wote kwa sababu kwa ushirikiano wao yoyote ambao tunampigia simu kuhitaji huduma tunaipata kwa wakati, lakini pia hata mawakala ambao wanatumika kufungua akaunti katika matawi yetu, mitaa yetu, ofisini, kwenye vikundi vyetu wako vizuri. Tunapowahitaji waje katika vikundi hawachelewi, wanakuja kwa wakati na wanafanya kazi hata usiku, kiasi kwamba hata sisi taasisi tunajiuliza hawa ni watu wa benki gani, mbona hatuelewi? Tunajua benki inafanya kazi masaa yale ya kazi, wana stop wanarudi nyumbani, lakini CRDB Bank kupitia programu ya Imbeju tumeona jinsi gani mlivyojipanga kutuwezesha wanawake na kutuinua kiuchumi. Hivyo basi sisi taasisi ya OMTO, nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi ya OMTO, nimeshukuru sana programu ya Imbeju kwa sababu imekwenda kutimiza ndoto zangu ambazo nilijiwekea katika utaratibu wa taasisi yetu kuwawezesha wanawake, kuwainua kiuchumi. Hivyo nimefarijika kwa sababu nimeona Imbeju imekuja kwa ajili ya kutukomboa wanawake.